Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni ya kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kurudi kwa kasi katika afisi za Jubilee kwa mara nyingine kurejesha wadhifa aliokuwa nao hapo mbeleni kuwa kama kiongozi mkuu wa chama hicho cha Jubilee. Hii ni kutokana na habari za leo ya kwamba chama cha Jubilee kiliweza kumtangaza Sabina Chege kuchukua uongozi wa kuwa mkuu katika chama hicho cha Jubilee, jambo ambalo kijaweza kumfurahisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika taarifa ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii zimeweza kubaini ya kwamba kulingana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni aliweza kufichua ya kwamba hawajaweza kutambua uamuzi ambao umeweza kufanywa na Kanini Kega katika chama hicho kikuu cha Jubilee, ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wadhifa wake utaweza kuchukuliwa na mbunge mteule ambaye ni Sabina Chege. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu wimbi la kisiasa ambalo limeweza kukumba chama cha Jubilee hivi sasa? Je, endapo Sabina Chege ataweza kukabidhiwa wadhifa kuwa kiongozi mkuu katika chama hicho cha Jubilee, hivyo basi ataweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, kwa kuwa sote tunafahamu kwamba uhusiano wake kati yake yeye pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja hauko vizuri, bali uhusiano wake kati yake yeye pamoja na serikali ya Kenya Kwanza uko vizuri. Na je, vipi kuhusu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.